Kuchelewa kulipa deni ya maiti, na watu hawashughuliki kabisa. Katika vitu ambavyo tumejisahau ni watu kutokuuliza madeni. Hakuna utaratibu kabisa. Hili ni kosa kubwa sana. Na cha ajabu, watu sasa hivi wanaondoka. Kuna watu wanaondoka na mizigo, wamebeba amana za watu. Waogope, wasikie hadithi hii inayokuja. Wanachukua amana za watu, hawataki kulipa, na wengine kwa makusudi. Wengine wamekopa wanawake mahari hapa, mpaka mtu anazeeka halipi mahari. Vipi wewe unadai? Nadai una nani na mke? Ah, wajua bwana, mimi nilioa mwaka 67 lakini mpaka sasa hivi unadaiwa. Ha, unadaiwa shilingi ngapi? Wajua siku ile ilikuwa 500, ha leo shilingi ngapi? Ha leo unataka kumpa nani kazi ya kuja kuangalia 500 leo ni shilingi ngapi? Huu utaratibu ni wa aina gani? Na nani kasema? Suala la mahari Mwenyezi Mungu ameonyesha namna ya kufanya. Au mpaka unapofika mahala ulipe mahari. Ikitokezea ni itifaki baina yako na mchumba wako, basi kuwe kuna muda ajali. Hii ni deni. Leo inafika mahala mwanamke mume amefariki, anaomba mahari yake, anaambiwa aliyekuoa amekufa, nani analipa mahari tena? Wako. Na haya majibu yanatoka kwa Waislamu wanaoswali. Yapo. Na mengine tunaulizwa kwa simu. Vipi tunakwenda wapi? Deni ni deni na yale mahari ni deni. Kalipeni mahari. Afu tuache huo mchezo wa kucheza huu. Na hawa wanawake wana thamani. Mtu anakuzalia madume ndani, mahari yake hujui. Unakaaje naye? Sasa unakaa tu yani. Kivipi? Kalipeni mahari. Nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Nafsi ya mu'min inafungwa na madeni yake inapofika pale kaburini. Alhamdulillah, kavuka sehemu zote ili aanze kupata neema za kaburini. Hawezi kupata. Anawekwa pending mpaka madeni yote yalipwe. Mpaka madeni yote yalipwe. Ndugu zangu katika imani, hembu tufanye wale wenye madeni wakarudishe madeni. Na kuna watu wanakaa na madeni hawana sababu kabisa kukaa na madeni. Kujiendekeza tu. Ana uwezo wa kulipa lakini halipi. Awwalul amri, mwanzo kula alikuwa hawaswalii wenye madeni. Alikuwa anawaambia masahaba, sallu ala sahibikum, nendeni mkamswalia jamaa yenu. Alikuwa swali mwenye deni kwa sababu anajua huku hata kama atakuwa ni mwema, neema hawezi kuzipata mpaka alipiwe deni. Baadaye wakati mfuko katika baiti mali muslimina kuliko tuna, ndio akasema sasa kama kuna deni mimi nitaibeba, ndio akawa analipa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.